Yes, karibu mwanamichezo. Hizi ni update zilizojiri za kimichezo ndani ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi tutakupitisha kwenye sakata ama sekeseke ndani ya klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi, ambao hadi hivi sasa viongozi hawajaelewa wanafanya nini kati yao na mashabiki waweze kuunganisha ule umoja, ile nguvu moja. Kwa sasa Simba Sport Club imegawanyika. Mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema sasa ni muda wa Simba klabu yetu kufukuza mashabiki, maana ndio wanaofanya tusishinde. Mashabiki wanafanya timu isishinde, halafu baada ya hapo wanakwenda kutusema katika mitandao, vyombo mbalimbali vya kijamii. Hivyo basi ni wakati wa mashabiki nao kufukuzwa ndani ya Simba baada ya kuwa ameondoka kocha mkuu wa kikosi hicho Robertinho Oliveira. Lakini pia mzee wa Kaliua alisema Ahmed Ally inatosha, umetuhamasisha vya kutosha, tukianza kushinda tutakuita. Wakati huu kaa utulie, tukianza kushinda basi tutakuita uendelee kutuhamasisha ili tuweze kurejea na kuisapoti Simba Sport Club. Hata hivyo akasema pia basi la Simba akabidhiwe kocha ili awe anaendesha peke yake wakati wanaelekea kwenye mechi ambazo watakuwa wakicheza. Kumbuka mchezo unaofuata wa Simba ni Jwaneng Galaxy ya Botswana, mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanakwenda kuingia kwenye mchezo huo Jwaneng Galaxy wakiwa na historia kwamba wao wamevuna alama tatu ugenini kwa kumfunga Wydad, wanarejea uwanja wa nyumbani. Simba ambao wametoka kupata suluhu katika uwanja wao wa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas wanakwenda ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao wamepata alama tatu katika ardhi ya ugenini. Ni mechi ngumu sana kwa upande wa Simba, ndiyo maana mzee wa Kaliua anasema sasa ni muda wa klabu ya Simba kufukuza mashabiki, ndio wanaofanya timu isishinde. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka la Tanzania kuhusu hiki alichokisema mzee wa Kaliua Oscar Oscar kwamba Simba ni wakati sahihi wa kufukuza mashabiki ndio wanaofanya timu isishinde? Je, hili lina ukweli gani?